Kipimo cha malaria cha haraka MRDT ni bure. Dawa za malaria ALU, Artesunate malaria kali ni bure na sindano, si ndio? Kwa sababu ya wenzetu wa Global Fund wanatupatia fedha. Kwa hiyo narudia tena kuwataka watoa huduma za afya wa serikali kutowachaji, kuwadai fedha wa Tanzania kwa ajili ya kipimo cha haraka cha malaria, kwa ajili ya dawa za kutibu malaria ALU na sindano ya malaria kali Artesunate.
At these big meetings, there are lots of important politicians and lots of talk about big amounts of money. What really matters actually is the impact on people's lives, on the lives of individual children, on mothers, on fathers, and on what it does in the community.
Amefurahi sana kabla ya kwenda kwenye ule mkutano mkubwa kule Marekani, amekuja hapa Tanzania, kwani wakienda kwenye ile mikutano wanakutana na marais, wanasiasa wakubwa, lakini yeye kwake kinachompa ari ya kufanya kazi ni kuona jinsi gani rasilimali fedha hizi zimeweza kuboresha maisha ya watu, lakini pia kuondoa vifo vitokanavyo na magonjwa.
Kwa sababu fedha hizo zinatoka kwa wananchi ambao wanachangia mfuko, wananchi wa nchi nyingine, lakini lazima aone utekelezaji uko namna gani. Na katika nchi yetu tunashukuru mkoa wa Pwani tumepata bahati ya kutembelea na ugeni huu ambao makao yake makuu yako Marekani. Sasa tumezunguka, nichukue nafasi hii nimkaribishe sana Mheshimiwa Waziri na mgeni wake. Kwa niaba ya mkoa wa Pwani tunashukuru sana kwa huduma tunazopata. Mmeona zimebadilisha maisha yetu na zimesogeza huduma za afya karibu nasi wananchi. Baada
Wazazi wetu hatuna kwenda kupata kwenda mkoani wala wapi, tunakuja hapa karibu na sisi tunafunguliwa leo hii. Sawa, ndio tunachoshukuru. Na huduma yake hapa nzuri, haina tatizo lolote. Leo tunapata vizuri tu dawa. Tunazipata. Kiandikiwa kama za kununua tunanunua, kama zipo unapata hapa hapa. Tunapewa.
Changamoto kubwa mheshimiwa iliyokuwepo hapa, wahudumu tunafanya kazi kubwa, tulikuwa tunaomba posho kwa sababu hali ya maisha sasa hivi imebadilika, ndio tunajitolea, lakini katika kujitolea tumepanga, tuna watoto tunasomesha, wengine wanajitolea kuwatendea kituoni kuanzia asubuhi mpaka ule muda ambao watu wanafanya nini, wanatoka. Sasa kama unaenda kituoni kuanzia asubuhi, huna chanjo cha kukuingizia pesa, unaishi vipi? Ndio ile inakuta unakata tamaa, hata tena kuhudhuria katika kazi zako inakuwa ngumu.